Unapookoka, unajua kuna watu wanaingia kanisani wanaokoka.
Ndio, ndio,
Wanapookoka huwa ni ile mahubiri.
ndio, ndio,
Mahubiri ya pasta inaweza kukupeleka mpaka useme, wa, nisipookoka leo
ndio.
naona kesi yangu ikiwa mbaya sana mbinguni.
Kweli, kweli,
Unanipata? Kuna pasta wanakuleta mpaka unasema basi kesho Kristo anaingia hapa, na akiingia asinipate pabaya.
ndio, ndio, ndio kabisa. Ni pasta ambaye ameandaliwa na Roho wa Bwana na mwenye upako, ndo anaweza kukufisha mahali kama pale.
Ako na ile upako.
Ana upako kutoka kwake Mwenyezi Mungu, amepakwa mafuta.
Kuna pasta ambaye pia anaweza ongea juu ya dhambi zako, dhambi zako tu.
Ndio
We nyinyi wa pombe, nyinyi wa washerati, mambo yenyu mbinguni itakuwa mbaya sana, moto wenyu umeongezwa mara 7. Unawajua wale?
wako kwanza, kuna mmoja Feri kabisa. Feri sijui kama yuko mpaka siku hizi, lakini alikuwepo kabisa Feri, alikuwa na hiyo tabia.
Ehe, labda tutavuka hata pako nasema wa hii lazima niokoke.
Wapo, wapo.
Pia kuna wale wa basi wanahubiri kabisa, pako nasema safari ni mbali, Busia sio karibu, mchukue Bwana ili labda hata msipofika Kericho.
Yes, yes,
Hey, pako nasema wacha nichukue Bwana sai.
ndio,
Kuna pia watu ambao accident anaponya kwa accident, anapona kwa accident fulani, anasema wa Mwenyezi Mungu, wewe tu ndio uliniponya, wacha niishi kwa mambo yako milele.
ndio, ndio, uliniponya, kwa hiyo wacha nikuishie milele. Ndio,
Mtu pia anakuwa katika maugonjwa, anafika pale anasema sasa hapa ni Kristo tu ndio ameniponya, Mwenyezi Mungu, dakika hizi ndio zako.
ndio, ndio, ndio kabisa,
Kuna pia mtu anaona siku zake hapa duniani zimeisha, hapo ndio anapokea Bwana.
ndio.
Na hiyo pia nasikia ni uko na kesi mbaya, kuna kesi mbaya. Ati unaona kabisa ugonjwa imekulemea, hapo ndio unaita pastor ati nataka kuokoka. Uokoke ufanye nayo nini? Uokoke ufanye nayo nini baadaye?
Bado umeokoka bwana, bado umeokoka. Unakataa kama nani?
Wakati ulikuwa na nguvu, wakati ulikuwa na nguvu, wakati ulikuwa na nguvu ya kutumikia Mwenyezi Mungu, wakati Bwana alikuwa anakutaka ukajifanya mang'aa.
Wewe umetumwa na Mungu wewe, ukataa.
Saa hizi umelala kwa kitanda, hapo ndio unaona kabisa hakuna hapo.
No, it's alright. It's alright. Hata ukiwa umelala kitandani ujisikii vyema, lakini Roho wa Mungu amekuongelesha, mkubali.
Mungu anaweza kukuponyesha hapo kwa kuokoka yako. Sasa umeokoka na ehe. Wewe na Mungu anakuwa ngumu, ngumu, ngumu.
No, utamuishia. Ukipona utamuishia.
Ndugu yangu Ogina Koko, yeye kuokoka kwake ilikuwa tofauti sana.
Eh, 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 eh,
Aliona Bwana amemuona kabisa. Ameenda amekata lodging pale Kericho. Amekata lodging pale Kericho, wako na bibi kwa nyumba.
eh, eh.
Unanipata?
Yes, nakupata.
So wakiwa na bibi pale Kericho kwa lodging Mwakideu,
Yes,
yeye mwenyewe ashafanya mambo yake, ametuliza pale, ameakisha sigara yake.
yes, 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 yes,
Unajua, ameakisha sigara yake, anaburudika, anarudisha nguvu na sigara.
yes.
Unajua labda
Na nasikia wavutaji sigara wanapenda sana. Baada ya kazi lazima avute, baada ya kula lazima avute, na naongelea kula chakula.
baada ya ngono anataka avute sigara yake.
Eh, eh.
Sasa ile ya mwisho
Yes,
sasa akitaka kupumzika, amesima sigara, akarusha ile sigara, ikasika kondom, kondom ikasika bedsheet, lodging mzima ikachomeka.
sigara.
Kericho. Okay, mbona unaniangalia ni kama hii ni ya ukweli.
Hii ni story ya ukweli.
Ilifanyika ndugu yangu Ogina Koko.
Okay,
Yeye ako pale na amesima rusha ile sigara, sika kondom, kondom nao ni plastic, leather nini, sika moto, sika bedsheet, we mbio toka nje, manje lodging mzima chomeka.
sigara. Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu
Na hivyo ndio akachukua Kristo. Hivyo ndio alichukua Kristo.
akasema basi.
Basi unajua alikuwa kwa lodging peke yake. Unajua Kericho watu wako nyumbani. So kuna watu wachache wanalala kwa lodging, ni wageni tu.
Yes, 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 yes.
Ni wageni tu wanakuwa pale. Sasa building mzima moto nini imechomwa na kondom.